Kwa nini leo Tanzania unakuwa ni mtu wa kusema jeshi la polisi imekamata watatu, wako wapi? Huyo askari polisi aliyetumwa watu kulawitiwa huyu yuko wapi? Kesho kesho kutwa utakuta ule polisi ule mama yuko kazini. This is not fair. Tanzania lazima tubadilike. Na kama mimi sikubali, kuna wengine wanazaliwa wanakuja hawatakuwa.
Kwa nini tukio limetendwa na wahalifu hao ambao wengi wao wameonekana kwenye ile video na picha zao zimekuwa zikitembea sana kupitia mitandao ya kijamii? Kwa nini unalinyoshea kidole jeshi la polisi?
Kuchelewesha kesi kama hiyo haiwezi kuchukua 2 weeks, 3 weeks babu. Ina ushahidi. Kwenda mahakamani kuna ushahidi. Alafu unamkamata mtu tu kapigana mtaani, unamweka kituoni wiki mbili. Walawiti, wabakaji. This is garbage. Unajua maana garbage? Yes, this is garbage. Na Watanzania itafika siku garbage is enough. Nimelifuatilia vizuri swala, si yule mtumaji mpaka yani lipo, sio swala ya yule mwanamke kwamba eti bwanangu anatembea na mtu fulani. Jeshi la polisi Tanzania inabidi libadilike. Ndio maana wenzetu Ulaya na wapi huko walioanzisha teknolojia, mimi nikiwa mhalifu picha zangu zinatembezwa mtaa mzima kwamba huyu ni most wanted. Na ndio maana kuna watoto wadogo wanalatiwa, mama anahangaika, alafu hayo aliyolawiti yako polisi, alafu yanatoka kwa dhamana, yanatoka kwa dhamana, yakitoka tena hapo yanaenda kulawiti. Haitakiwi Tanzania sasa hivi kuficha mhalifu. Watu wanaua albino, picha hazionyeshwi, ni majambazi, picha hazionyeshwi. Unasema tumekamata majambazi watatu, wako wapi? Ndio maana ukiona nchi za wenzetu zinaonyesha sura, huyu jina lake ni fulani bin fulani amefanya hivi. Uliona hata katika milipuko kule nani kwenye ukumbi wa starehe Urusi, zile picha na sura zote zimeonyeshwa, nikaonekana wanatoka Afghanistan. Kwa nini leo Tanzania unakuwa ni mtu wa kusema jeshi la polisi imekamata watatu, wako wapi? Huyo askari polisi aliyetumwa watu kulawitiwa huyu yuko wapi? Kesho kesho kutwa utakuta ule polisi ule mama yuko kazini. This is not fair. Tanzania lazima tubadilike. Jeshi la polisi ndio jeshi ambalo linalinda raia na mali zao, na ndio maana kuna watoto wadogo wanalawitiwa, mama anahangaika, anapiga kelele, kila kitu kinafichwa fichwa. Tunakoelekea siku ipo siku hata vituo vya polisi vitachomwa moto, watu watachoka, watu watachoka. Wasizani leo ndio kesho. Yule binti amelawitiwa kwa sababu anatembea na mume wa huyo askari. Askari yuko wapi? Nini kimefanyika? Lakini leo mvuta bangi anaburuzwa mahakamani. Leo changudoa anakamatwa, anaburuzwa mpaka Segerea. Hili swala la ulawiti linafichwa fichwa. Itafika siku hakuna mtu ataogopa kituo cha polisi, iwe ya miaka na miaka. Hizo zambi malipo yake yataanza kutokea mwakani au miaka inayokuja, alafu ndo utajua kwamba nguvu ya Mwenyezi Mungu iko wapi. Umebarikiwa.
Sawa Konki, unaona katika swala hili umeongea kwa uchungu sana, inaonyesha kwa namna gani umeguswa na tukio la binti, kitendo cha kikatili ambacho amefanyiwa, kulawitiwa na kubakwa na zaidi ya watu wanne, kitu ambacho kinaumiza kama mzazi au kama kaka una dada yako akitendewa kitendo kama hicho, kinaumiza sana. Sasa
Mimi kwa mfano, itokee issue mtu atume ukamlawiti Maria yaani wakamlawiti sio tu Maria, yaani mtoto wangu yoyote, mwanangu, kitanuka, yaani kitanuka mpaka tone la mwisho. Nakwambia siwezi kukubali, na kama mimi sikubali, kuna wengine wanazaliwa wanakuja hawatakubali. Kituo cha polisi ni sehemu yao, so watch your back.
Kwa nini tukio limetendwa na wahalifu hao ambao wengi wao wameonekana kwenye ile video na picha zao zimekuwa zikitembea sana kupitia mitandao ya kijamii? Kwa nini unalinyoshea kidole jeshi la polisi?
Kuchelewesha kesi kama hiyo haiwezi kuchukua 2 weeks, 3 weeks babu. Ina ushahidi. Kwenda mahakamani kuna ushahidi. Unaweka weka tu unafumba fumba. This is garbage. Unajua maana garbage? Yes, this is garbage. Na Watanzania itafika siku garbage is enough. Garbage is enough.
Konki, chanzo cha tukio la kubakwa yule binti inaelezwa kwamba ni kutembea na mume wa mtu. Sasa huyo mama naye baada ya kukasirika na kuona mume wake anachepuka na yule binti, ndio akachukua hatua kama hizo kuagiza vibaka wakatende matendo yale ya kikatili. Una ushauri gani kwa mabinti ambao ndio wanaingia kwenye mahusiano? Una ushauri nini chako cha kuambia?
Usipigane na mtu asiye na hatia. Mimi sasa hivi naweza nikaa mtaani nikakutana na binti nikamuuliza, are you in marriage? Akasema no. Are you single? Akasema yes. Sasa mimi kosa langu nini? Kwa nini mletee watu kunishambulia? Mpaka anakwepa kwako kuna tatizo. So issue iliyopo kubwa kwa yeye, mmeo ndo amechepuka au mkeo ndo amechepuka. Eiza mke wako kachepuka kwa sababu mpigi miti ndo akatoka nje ya ndoa. Sasa huwezi kwenda kwa yule kijana ukamtumia watu wamteke. Huwezi we mwanamke mme wako amechepuka ukatuma watu wafanye hicho kitu. Jichunguze kwanza wewe, kasoro ni nini? Tatizo ni nini? Yes. Kwa hiyo na sikumbatii sana kwenye mapenzi ni kwamba unapotuma watu kumlawiti yule mtu, elewa hiyo ni laana na kizazi chako, kizazi chako kitalawitiwa hivyo hivyo. Malipo ni hapa hapa duniani. Na watu wengi huwa wajui dhambi umeitenda 2024 lakini inakuja kutokea 2030, wewe hujui. Mfano ulimdhulumu mtu 2024 alafu dhambi inatokea 2035, wewe hujui. Aidha wewe umeshakufa, lakini watoto sasa ile dhambi inawasumbua watoto, wanajiuliza tumerogwa, tumerogwa. Kumbe baba au mama alitenda hiyo dhambi 2024. You get your back.
You punch me once, I punch you triple.
You punch me once, I punch you triple. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. We live your life. Numbers 24.
Sawa. Yanapotokea matatizo ya namna hiyo, mume anapogundua mke wake anachepuka ama mke anapogundua mume wake anachepuka, unawashauri watumie hatua zipi badala ya kuchukua hatua kali kama hizo na kuvunja sheria?
Dunia iliyopo, mume anachepuka kwa sababu ni mdangaji.
Mke anachepuka kwa sababu ni mdangaji. Dunia imetawaliwa na shetani. Ndio maana siku hizi ndoa hazidumu mwezi, hata wanandoa wenyewe kwa sababu wamechangia harusi za huyu na huyu na huyu, wanaitana na sisi tufunge ndoa. Kwa hiyo ndoa ni za abortion, sio ndoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio sakramenti takatifu ya ndoa. Ushanielewa vizuri? So kwa hiyo ndoa kwa nini hazidumu mwezi mmoja? Kwa sababu ni fake marriage, sio ndoa halisi, hazitoki moyoni, hazina upako wa Mwenyezi Mungu, na ndio maana zinadumu mwezi mmoja, mwezi miwili, kwa sababu wanataka wachangiwe, wawe na gari, wawe na kabati, wawe na TV, wawe na sofa. That's it. So ndoa za siku hizi is about luxury things. Unaelewa luxury things
Naelewa.
ni nini?
Luxury things ni vitu vya starehe.
Starehe, yani sofa, TV, shana gari, si nyumba nzuri. You get my point?
I get you.
So you can't be in marriage, you can't be in marriage kwa sababu for things. Be in marriage for God. Kuwa kwenye ndoa sababu ya Mwenyezi Mungu.